Majina naitwa Suleiman Masare, mwenyekiti wa serikali ya mtaa Mlalakuwa. Nikizungumzia mtaa Mlalakuwa katika upande wa ulinzi na usalama, nipende kusema tu kwamba hali ya mtaa kwa sasa ni shwari. Hali ya ulinzi iko vizuri, ulinzi umeimarika, watu wanaendelea na shughuli zao za kila siku, licha ya kuwa zipo changamoto ndogo ndogo, mfano wizi katika nyakati za mchana pindi ambapo walinzi wanakuwa hawako kazini. Katika hilo pia nipende kuambia wana Mlalakuwa, tumejipanga kuja kudhibiti ule wizi wa mchana. Kwa hiyo tu ni wahase wana Mlalakuwa tuendelee kushirikiana sana katika swala zima la ulinzi na usalama ili kuweza kuweka mtaa wetu katika hali ya usalama. Lakini pia naomba niseme katika upande wa mazingira. Tuna changamoto kidogo ya mkandarasi. Nafahamu mkandarasi bado ni mpya, lakini pia hali kidogo sio shwari. Napenda kumzungumzia mkandarasi aweze kutimiza majukumu yake vizuri, kwa maana mtaa Mlalakuwa katika kata ya Makongo ni mtaa ambao kiuhalisia unazalisha taka kwa wingi sana na inakuwa ni kero kubwa sana takataka. Kwa hiyo ni msihi mkandarasi ambaye yupo katika kata ya Makongo basi aweze kwanza kufuata ratiba, lakini pia pili kutimiza majukumu yake kwa ujumla ili hali ya mtaa wa Mlalakuwa iwe safi. Tukiweka ulinzi sawa kama tulivyoweka, lakini pia tukiweka mtaa wa Mlalakuwa katika hali ya usafi, kiuhalisia mtaa utakuwa uko shwari. Lakini pia nichukue nafasi hii kuongea na wanamlalakuwa kuhusiana na vipaumbele ambavyo tunavyo kama kamati ya mtaa, uongozi wa mtaa ambao tumepata tena nafasi ya kuongoza kwa miaka tena mitano. Kwa sasa hivi tuna vipaumbele visipopungua vinne. Kipaumbele cha kwanza, tuna kipaumbele cha barabara. Mtaa Mlalakuwa tuna changamoto za barabara kuwa chakavu. Barabara hizi ni za muda mrefu sana. Licha kuwa tumejitahidi kushirikiana na wananchi kuweka nguvu kazi ya kuweza kuzisafisha barabara hizi, kuzitengeneza kwa kuweka vifusi, kuweka mawe katika maeneo ambayo yenye mashimo, tumejitahidi sana. Kwa hiyo ni wasii wana Mlalakuwa tuendelee kujitahidi na barabara zetu, lakini pia kuambia mamlaka husika basi waweze kuziangalia barabara za mtaa Mlalakuwa, kwa maana bado ni chakavu sana, miundombinu sio mizuri. Kwa hiyo barabara ziweze kurekebishwa ili hali ya mtaa Mlalakuwa iweze kuongezeka thamani. Lakini pia kipaumbele cha pili, tuna changamoto ya shule ambayo tumesema katika hichi kipindi cha miaka mitano, basi kama viongozi wa mtaa tuweze kupambania mtaa Mlalakuwa uweze kupata shule. Na kwa nini tumesema shule? Kwa sababu mtaa wa Mlalakuwa barabara ya Bagamoyo Road, Samuel Nujoma na barabara ya University, maana Dar es Salaam hapo. Watoto wanapoenda shuleni kiuhalisia tumepata ajali nyingi sana za watoto kugongwa na magari. Kwa hiyo hii inapelekea changamoto kubwa sana za watoto wetu kuweza kuenjoy au kufurahia hali ya mtaa wao kulingana na mazingira jinsi yalivyo. Kwa hiyo tunapenda kuiomba mamlaka husika katika eneo la Mlalakuwa tuna uhitaji wa shule. Kwa hiyo tumesema kipaumbele cha pili kiwe ni shule. Tuweze kupata shule iweze kusaidia watoto wetu kuweza kusoma katika mazingira haya, wasiweze kupata hizo hadha za kuweza kugongwa na magari. Lakini pia katika swala zima la ulinzi pia ni kipaumbele mojawapo, tunaendelea kuimarisha ulinzi katika mtaa wa Mlalakuwa, hali iendelee kuwa shwari, lakini pia ni wahase wana Mlalakuwa katika kutoa ushirikiano, kwa maana ya kwamba kuchangia zoezi zima la ulinzi shirikishi. Kila mmoja ana wajibu wa kuchangia zoezi la ulinzi shirikishi kama tulivyokubaliana kwenye kikao cha wananchi. Kwa yule ambaye anahitaji kuja kulinda, basi ni vyema kujitoa kuimarisha ulinzi katika mtaa wetu. Kwa hiyo ni waasi wana Mlalakuwa ushirikiano mkubwa sana katika haya ambayo pia nimeyasema. Lakini pia la mwisho nipende kuzungumzia mfumo wa maji taka. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa maana kwamba mtaa wa Mlalakuwa kwa sasa hivi 80% una mfumo wa maji taka. Kwa hilo tunajivunia sana kwa sababu ni moja ya maendeleo katika mtaa wa Mlalakuwa. Sehemu ndogo ambayo iliyobakia katika eneo la Ngarapa, pia niombe mamlaka husika DAWASA, lakini pia kutoa shukrani pia kwao, licha kuwa wametimiza majukumu yao kwa 80% katika mtaa Mlalakuwa, lakini pia katika eneo la Ngarapa bado tuna uhitaji wa mfumo wa maji taka ili kuweza kuweka hali sawa katika lile eneo, kwa sababu lile eneo lina hali ya maji sana, water table iko juu sana. Kwa hiyo endapo tutafanikisha eneo zima la Mlalakuwa kwa 100% kuwa na mfumo wa maji taka, basi wananchi wa Mlalakuwa wataishi vizuri na hali ya maendeleo itapiga kwa kasi, kwa sababu wananchi wa Mlalakuwa ni wapambanaji wakubwa sana, lakini pia wafanyabiashara wataendelea kuimarika kibiashara kwa sababu miundombinu itakuwa iko sawa. Katika hilo pia binafsi niseme tu kwa wana Mlalakuwa, naomba tujiandae. Huu ni msimu wa uchaguzi. Tuna uchaguzi wa Mheshimiwa Rais, wabunge pamoja na madiwani. Kwa hiyo pia niwakumbushe, itapofika mwezi wa tatu basi tujitokeze kwa wingi kuweza kujiandikisha tuweze kupata. Kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa huu mradi ambao unaendelea sasa hivi wa mwendokasi, ambao pia mtaa wangu umeguswa kwa barabara mbili, kwa maana Sam Nujoma Road pamoja na Bagamoyo Road. Mtaa unanufaika kwa sababu kiukweli thamani ya mtaa inaenda kuongezeka. Lakini pia niseme faida ya mkandarasi anapokuwa katika haya maeneo. Kwanza, tunajivunia katika masuala mazima ya watu kuomba ajira. Changamoto ambayo iliyopo kiukweli bado tuna uhaba mchache sana mwitikio kwa wananchi wetu kuweza kuangalia fursa za huyu mkandarasi ambaye anaendelea kujenga hii barabara yetu. Kwa hiyo ni wahisi wana Mlalakuwa pia tujitokeze kuangalia fursa za kuomba ajira kwa huyu mkandarasi wetu ambaye yuko anaendesha hili zoezi la ujengaji wa barabara ya mwendokasi. Lakini pia kupitia viongozi wenu tuko tayari kuonyesha ushirikiano mkubwa wa dhati kabisa, lakini pia niseme nafasi zipo, wananchi wajitokeze kuomba sehemu mbalimbali ambazo pia zitaweza kuwasaidia wao kukua kiuchumi.